Imetamatika fainali ya kwanza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo ilikuwa ikipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapo jana dakika 90 za awali kwenye fainali hiyo zimetamatika kwa wenyeji Yanga Afrika kupoteza mchezo kwa magoli 2-1 dhidi ya wageni wao USM Alger kutoka kule nchini Algeria. Zinasubiriwa dakika 90 zingine za Juni 3 mwaka 2023 kule nchini Algeria. Itakuwa katika mazingira ya namna gani? Nafasi ikoje kwa wananchi Yanga Afrika kupindua meza ugenini na hatimaye kufanikiwa kuutoa ubingwa la shirikisho barani Afrika? Ndicho ambacho Watanzania na mashabiki wa soka nchini Tanzania wanatamani kwenda kukishuhudia. Yanga hii ambayo imecheza hapo jana katika hatua nyingine za awali, wapo wanaosema jana ni mchezo mbaya kuliko michezo mingine yote ya nyuma ambayo wamewahi kucheza. Karibu tuzungumze na DOMINICK SALAMBA atuambie mchezo ulivyokuwa jana, lakini je, matumaini yako vipi kuelekea kwenye mchezo wa marejeano, mchezo wa fainali yenyewe ya kuhitimisha na bingwa kuweza kupatikana ambao unataraji kuchezwa kule nchini Algeria? Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Kaka kwema?
Salama za kwako?
Bana, mshukuru Mungu, mambo mazuri.
Tunamshukuru Mungu pia.
Pole kwa matokeo kama ambavyo wote tumepata maumivu.
Pole nawe pia, sababu ni matokeo ambayo hayakutarajiwa kwa Watanzania wengi. Ukiangalia idadi ya mashabiki, shauku ya Watanzania, lakini ndio siku zote dakika 90 ndio zinakuwa zina muamuzi, na wakati mwingine unaweza ukatarajia kupata kitu kikubwa lakini usikipata. Lakini yote tumshukuru Mungu, ilikuwa ni mechi nzuri ambayo ni mechi ya kwanza imeisha, kwa ni kujipanga kuangalia mechi ya pili ambayo ndio mechi ya fainali yenyewe. Sasa manake ndio ya mwisho ambayo ndio itakwenda kuamua kati ya USM Alger au Yanga nani anakwenda kuchukua bingwa wa kombe la shirikisho katika msimu huu.
Kabla hatujatazama kipi kilikuwa madhaifu ya Young Africans na kuwapa faida wapinzani, ni kweli mchezo wa jana ni mchezo mbaya tofauti na michezo mingine ambayo Young Africa wamewahi kucheza tena katika uwanja wa nyumbani?
Ukiangalia kwa michezo ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ile ya hatua ya mtoano, ukija kwenye mechi za makundi, ukija robo finali, ukija nusu finali, unaweza ukasema kwamba ilikuwa ni mechi ngumu, sio mbaya, ni mechi ngumu ambayo Yanga hawakuwa kwenye ule ubora ambao watu wengi walikuwa wanataraji. Sasa ubora unaweza kutokana na vitu vingi. Inawezekana pengine pressure ilikuwa ni kubwa sana na matarajio ya watu, kitu ambacho kikapelekea wachezaji waweze kuwa na mzigo mkubwa na kujikuta wanakuwa nje ya utulivu wa kawaida, yenyewe wanakwenda wana lose concentration. Lakini wakati mwingine na hata ile hali ya hewa haikuwa rafiki, ingawaje haiwezi kuwa excuse kwa sababu wote wamecheza katika mazingira hayo hayo, lakini katika wakati mwingine mnapanga mipango inashindwa kuweka out kutoka kwa asilimia 100 kutokana na kile ambacho kimetokea, kwa sababu panapotokea tatizo lolote au wale tofauti, kuna ambaye atakwenda kunufaika, kuna ambaye atakwenda kunufaika. Kwenye na hali ya mvua kidogo ilionyesha kwenda kuwanufaisha wageni katika mazingira yale kuliko Yanga ambao walikuwa ni wenyeji. Kwa hiyo haikuwa ni mechi nzuri, ni miongoni mwa mechi ambazo Yanga walikuwa na rekodi mbaya, walikuwa na takwimu mbaya uikompea na mechi nyingine. Unaweza ukazungumzia mechi ya Rivers, lakini tayari walikuwa na matokeo. Kwa hiyo wanaweza kuwa na sababu kwamba tulikuwa hatuna uhitaji wa kutafuta kitu kikubwa kati yetu na matokeo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kuja tu kukamilisha ratiba na kwenda kwenye hatua ya nusu finali, unaona. Lakini katika mazingira mengine kiukweli haikuwa mechi nzuri, hata ukiangalia kwa maana ya takwimu, pamoja na kwamba umiliki wa mpira ulikuwa kwa sehemu yao, lakini walikuwa wanamiliki mpira kwenye maeneo ambayo yalikuwa hayana madhara, lakini pia na ile hata aina ya uchezaji ilikuwa haireflect na mazingira yaliyopo. Uwanja ambao ulikuwa tayari una maji, mpira ulikuwa una uwezo mgumu kuweza kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini still bado walilazimisha kuweza kucheza pasi nyingi ambazo kimsingi zilikuwa zina madhara, na kuna kipindi zingeweza kuadhibu kama USM Alger wangeweza kutumia makosa ambayo walikuwa wameyafanya kutokana na kupiga pasi nyingi katika maeneo ambayo yalikuwa ni hatarishi.
Pengine ni kipi, ni advantage gani ambayo walikuwa nayo USM Alger? Ni quality zimetofautiana wachezaji wao na Young Africans ama kuna kingine chochote?
Nafikiri kikubwa walifanya homework vizuri kuweza kuwasoma Yanga. Waliwasoma Yanga vizuri. Yaani kama waliamua kufanya maandalizi basi walifanikiwa kwa asilimia 90 kuweza kujua Yanga wana ubora gani. Kwa sababu ukiangalia walijua kwamba endapo kama wataingia kwenda kutaka kucheza mpira itakuwa vigumu, lakini pia waliweza kubadilika mapema baada ya kuona hali ya hewa. Wakajua kwamba kitu pekee ambacho kitawasaidia wao sio kupiga pasi nyingi, ni kupiga mipira mirefu ili kuweza kufaidika na idadi ndogo ya wachezaji wa Yanga kwenye sehemu ya ulinzi, wakiamini kwamba Yanga watakuwa wanashambulia collective, kwa maana wanacheza mpira kutoka nyuma kwenda mbele. Kwa hiyo wakiwa kwenye eneo la katikati, obviously watakuwa na watu wengi ili kuweza kulinda mpira. Kwa hiyo kifanya wao walikuwa wanavusha lile eneo, hawakutaka kupishana kwenye eneo la katikati, wakaamini Yanga watakuwa kwa bora, walifanikiwa katika eneo. Lakini kitu kingine, matumizi ya nguvu walikuwa kwa vizuri. Ukiangalia hata katika ile mpambano kuwania mipira mingi ambayo ilikuwa inatokea ya kugombania, kama zilikuwa ni asilimia 100, basi asilimia 70 wao.
Waliweza kuwini, kuweza kugundua kwamba utayari wa miili yao ulikuwa uko juu, kwa sababu mipira mingi ambao walikuwa wananyang'anyia katika mipira mitano, basi mitatu mpaka minne wao waliweza kumonopolize na kuweza kuichukua. Lakini kitu kingine, waliongeza umakini katika maeneo ya ulinzi, walikuwa wafanye makosa na kufanya clearance ambayo ilikuwa inawasaidia wao kuwatoa kwenye pressure, kitu ambacho kiliwafanya waweze kuonekana bora. Kwa hiyo mpango ambao waliingia nao ndio ulikwenda kubiti plani nzima ya Yanga ambao bado waliamini kucheza kwenye plani yao hata kama mazingira ya uwanja yalikuwa ya support.
Kuna namna hadhi ya fainali imewaangusha Young Africans ama imekuwa kubwa tofauti na uwezo wa Young Africans?
Fainali ni kitu cha kawaida. Ukiangalia hata tunavyozungumzia kwamba Yanga hawakuwa kwenye ubora, si kwamba walicheza vibaya, ni miongoni mwa mechi ngumu, ni miongoni mwa mechi bora, unaweza ukaona takwimu za umiliki, lakini tunachozungumzia hawakucheza vizuri kwa sababu hawakupata matokeo kwenye mechi. Ukiangalia hata nafasi waweza kutengeneza, kwa nafasi ambazo tengeneza Mayele tengeneza nafasi, Mudathir haya, Musonda, wengi pamoja na kazi, lakini bado hawakuweza kuzitumia. Lakini kwenye kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia ndicho akikuweza kupatikana. Kwa hiyo haikuwa mechi mbaya kwa maana kwamba Yanga hawakuwa kwenye ubora, hapana, walikuwa kwenye ubora, walitengeneza nafasi na wao pia waliadhibiwa kwa makosa yao wenyewe, kushindwa kwa goli la kwanza ni mpira uliokufa ambao ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia, wanakwenda kuruhusu bao. Goli la pili wakiwa wanatoka kwenye kupata goli, wakiwa kwenye ile hali ya kushangilia, wanashindwa kuongeza umakini, wanakuja wanaadhibiwa. Kwa hiyo ni makosa ambayo hayawezi akahukumu kwamba hawakuwa bora, lakini kosa kwamba kujisahau na pengine kuwa na presha kubwa ndio kuliwafanya pengine wasiwe kwenye kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia.
Kuna namna wamekuwa sharp sana USM Alger kwenye hasa wanapokuwa kwenye eneo la mwisho la mpinzani, kwa maana kwamba wanapokuwa sehemu ya ulinzi ya Young Africans wanakuwa sharp sana, pasi moja moja zinaguswa kiasi cha kuwafanya mabeki wa Yanga kama vile wanakuwa hawako aware sana kwenye nafasi ya namna hiyo. Ni mazingira ya mpinzani ama wameona kwamba Yanga wana tatizo hilo?
Unaweza ukiangalia hata mechi ile ya nani Marumo zote mbili, mechi ya kwanza na ya pili, Yanga ukiwa press kwa kutumia kazi pasi nyingi za haraka haraka, unaweza kwenda kwa monopolize na kwenda kupata space, kwa sababu wanachokifanya wao wana mark sana space, lakini ukiangalia hata speed yao ya kuweza kurudi kuja kubana maeneo inakuwa ni ndogo. Nguvu yao kubwa wanakuwa wanaiweka kwenye eneo la katikati, wanakuwa na watu wengi. Kwa hiyo wakiamini kwamba ule mstari mpaka uweze kuupita, wao watakuwa wamrudi kwenye shape yao. Kwa hiyo ukiweza kufanya calculation vizuri, ukaweza kufanya tuti katikati wakiwa bado wenyewe hawajajipanga, ni rahisi kupotokea mazingira wana against one. Ukiangalia hata mechi ya Marumo ulikuwa ni shahidi, kuna mazingira ambayo yalikuwa yanatokea ambayo zilikuwa zinapigwa pasi haraka haraka na kujikuta mtu abaki na golikipa au wana against one, lakini tu walikuwa wanakosa umakini. Kwa hiyo ni kosa ambalo wanalo hasa pale ambako wanakuwa wanashambuliwa kushtukiza na pasi nyingi zilikuwa zinapita chini, bado wanakuwa wanakosa umakini, na hasa ukiangalia utakuta sehemu ya katikati na walinzi pembeni wanakuwa wanachelewa kuja kuziba mianya. Kwa nafikiri USM Alger walikiangalia kwa kitu na wakifanyia kazi na wakaweza kunufaika nacho, ingawaje sio kitu ambacho kiliwaadhibu Yanga katika mechi ya jana. Jana Yanga waliadhibiwa na kukosa umakini kwenye maeneo ya mwisho. Goli la kwanza ni makosa ya ulinzi na golikipa kushindwa kukaa vizuri na kuweza kuokoa mpira. Goli la pili bado ni makosa ya ulinzi. Kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye alikuwa na madhara alikuwa anakabana watu watatu. Kwa hiyo aliweza kupita watu watatu ambao walikuwa kwenye eneo zuri la kuweza kumzuia na pengine kuweza kubadilisha uelekeo wa mpira, lakini mwisho wa siku wanaanguka, anaingia kwenye eneo akiwa na utulivu mkubwa, akiamini kwamba eneo ambalo yeye ndio yuko salama zaidi kwa 100%, ukimgusa anaweza kutokea lolote, na anatumia akili kubwa, anatoa mpira kwenye space ambayo ilikuwa iko free, anaweza kuitumia. Kwa hiyo nafikiri ni magoli ambayo huwezi ukazungumzia zaidi ubora wa timu ya USM Alger kwa maana kama timu, isipokuwa ni uwezo wa utulivu na kutumia makosa timu pinzani wameweza kuadhibu Yanga na kupata matokeo.
Bado tunasalia pale pale, tatizo la set pieces kwa Yanga limekuwa changamoto. Za kwao wanazozipata hawazitumii, zinazokuja kwao wanashindwa kuzizuia.
Hiyo kweli ni changamoto. Ukiangalia hawanufaiki na mipira iliyokufa. Jana nafikiri watakuwa mpiga kona zaidi ya 6 mpaka 10 nafikiri, lakini hakuna hata kona moja ambayo ilikuwa na madhara, kwa sababu sio tu kufunga, lakini hata kutengeneza madhara kwa timu pinzani, kumtia yani kumfanya aweze kuwa na wasiwasi. Ukitakiwa mpe mpira yote ambayo ilikuwa ni ya kona, bado walikuwa wanashindwa kuitumia na mipira yote iliweza kuondolewa. Lakini pia hata mipira mingi ambayo ilikuwa pia kwenda kwa lango lao, karibia yote ilikuwa inaguswa na wachezaji wa USM Alger, isipokuwa tu either alikuwa wanakosea direction na kupeka mpira au walikuwa wanafanya vinginevyo, lakini mipira yote ilikuwa iondolewe na walinzi. Kwa hiyo kuna tatizo kwenye aerial balls, kwenye safu ya ulinzi na golikipa wa klabu ya Yanga, kwa sababu matukio mengi ambayo yalikuwa yanakwenda kwenye lango lao yote yalikuwa yana madhara. Kwa hiyo nafikiri wana haja ya kulifanyia kazi na sio kitu ambacho unaweza kufanyia kazi overnight. Tabia ya kuruka ni tabia ambayo huwezi ukamwambia mtu leo hii anza kuruka. Ni tabia ambayo mtu, yani ni kitu ambacho mtu anakuwa nacho. Yani ni tabia ambayo mtu anakuwa nayo ambayo inajengwa. Kwa hiyo ni vyema sasa wakaanza kufikiria kuwa na watu Ambao watakuwa wana faida kwenye mpira ya juu. Ukiangalia soka la saizi limehamia sana kwenye set pieces kwa sababu ni ngumu kupata nafasi katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo walimu wengi wanatafuta watu ambao wanakuwa na kitu cha ziada hasa kwenye mpira iliyokufa, kwa maana kwenye kushambulia na kwenye kulinda. Lakini kwa maana kwamba mwalimu anaweza akafanya kitu cha haraka haraka ni ngumu, kwa sababu hiyo ni tabia ambayo mtu unakuwa nayo. Kama leo hii Baka umwambie aache kufanya set tackle, ni kitu ambacho anacho kwa muda mrefu, alafu leo umchukue pengine Mwamnyeto umwambie naye aanze kufanya, ni kitu ambacho hiyo inakuwa ni sehemu ya tabia ya mchezaji ambayo inamfanya aweze kuwa na upekee tofauti na mchezaji mwingine.
Selection ya kikosi kulingana kwanza na mpinzani, lakini na hali ya hewa, kuna namna imemwangusha Mwalimu Nabi?
Hapana, hapana. Mimi nafikiri kikosi kilikuwa kiko sahihi na kile ambacho walikifanya kama wangeweza kukifanyia kazi kwa 100% bado wangepata matokeo, kwa sababu kuna wakati watu wanaangalia impact ya matokeo, lakini hawaangalii kama nini ambacho mwalimu alikuwa anakitafuta. Plani jana ilikuwa ni nzuri, kama angekuwa yupo kwenye ubora Aziz Ki akaweza kuspeed up mashambulizi kipindi cha kwanza, walikuwa na nafasi nyingi ambazo walikuwa wanaweza kupata matokeo. Kama pasi za Mudathir Yahya zingekuwa zinafika kwa wakati katika kipindi cha kwanza, bado wangeweza kuscore. Shida iliyopo ni maamuzi ya wachezaji kwenye mpango wa mwalimu, kwa sababu mpango wa mwalimu unahakikisha kwamba sisi tunakuwa tuko nyuma, tunachukua mpira, tukishambulia, tutashambulia kwa kasi, tuna watu ambao wanaweza kufungua njia kwa haraka, kwa maana Musonda na Mayele. Kwa hiyo inatakiwa wedha akipata mpira Mudathir Yahya au akipata Aziz Ki waweze kuwa wepesi kabla timu haijafunga mianya, wao wapite na kuanza kunufaika na zile space. Lakini mwisho wa siku ulikuwa unaona zile pasi za mwisho ambazo pengine zingetoka kwa Mudathir Yahya, zingetoka kwa Sure Boy au zingetoka kwa Aziz Ki, zilikuwa either zina be blocked na timu na safu ya ulinzi au zilikuwa zinachelewa, wanakuja kutoa pasi wakati tayari ukuta upo kwenye shape yake. Kwa hiyo nafikiri tu ni kukosa kufuata maelekezo kwa wachezaji ambao walikuwa wameanza, na wakati mwingine huwezi kuwa na siku nzuri kila siku, wakati mwingine unakuwa na siku mbaya kwenye ofisi, uoga inatokea. Kwa hiyo jana kiwango cha Aziz Ki hakikuwa katika ubora wake, lakini pia hata Mudathir Yahya hakuwa kwenye kiwango cha 100% ambacho tumeweza kumuona, kwa sababu kuna wakati kuna mipira ambayo ilikuwa ni ya maamuzi lakini bado haikuweza kufika. Lakini pia kuna wakati hata alipata nafasi ya kuweza kuplace bado aliweza kukosa. Lakini mwisho wa siku ndio football, huwezi kuwa kwenye ubora kwa siku zote, inatokea. Kwa hiyo jana hawakuwa kwenye kiwango bora, ni kwenda kujipanga, kubadilisha, kufanya baadhi ya marekebisho katika mechi ya pili. Huwezi kujua nini ambacho kitakwenda kutokea.
Bado ataendelea kuathirika na kumkosa Khalid Aucho?
Kwa aina ya mechi jinsi ilivyokuwa saizi, maana yake athiri yake mimi siioni, kwa sababu mimi ni muumini kumuona Aucho ni mtu ambaye anaisaidia timu inapokuwa kwenye pressure kubwa ya kushambuliwa. Ndio unamuona anakuwa na msaada mkubwa sana kuweza kutuliza na kutengeneza ile tempo ya chini na kuanza kupanga mipango ya kushambulia. Kwa hiyo tutegemea katika mechi ya jana Yanga walikuwa kwenye spidi kubwa ambayo yeye pia alikuwa sio sehemu ya mchezo. Pengine labda tu ile experience yake ambayo anayo ndio ingeweza kusaidia, lakini kwa maana ya kile ambacho Yanga alikuwa anakihitaji bado kwa sana kwake kulikuwa kuna pengo. Na tuelewa kwamba jana kama Yanga angepata matokeo ya ushindi, basi kwenye mechi ya pili ambayo tungeamini wageni wangekuwa hapo kwenye pressure kubwa, Yanga pengine angekuwa na umuhimu wa kuja kupoza ile pressure. Lakini Yanga jana akapoteza. Kwa hiyo mechi ya pili ana kitu cha kupoteza, na anapokwenda kule anakwenda kwenda kufunguka, kwa sababu matokeo yote ya kufungwa au ya sare hayawezi kumnufaisha. Kwa hiyo ni mechi ambayo itamlazimu Nabi aende na plani ya kwenda kushambulia, kushambulia, kushambulia. Kwa unapokuwa na plani ya kushambulia, Aucho sio lazima aweze kuwepo, anatakiwa watu ambao wenye kasi na kuwa na dribbling nzuri kuelekea eneo la mbele ambao watu hao wanao. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ya kufunguka, ni mechi ambayo ndio tutakwenda kuona kina Morocco, wakina Lomalisa na kina Juma pengine wakipata nafasi. Ni mechi ambayo hauhitaji kwenda kulinda kitu ambacho yaani tayari umepoteza mechi. Kuona kwenda kutafuta matokeo ya ushindi, ushindi wenyewe sio goli moja, maana yake ni zaidi ya magoli mawili, pengine uweze kupata matokeo na kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Kwa hali hii ya USM Alger, Young Africans wanakwenda kule kwa ajili ya kufunguka, haiwezi kuwa na athari zaidi kwao, kwa sababu kule watakwenda kwa ajili ya kushambulia tu, hawana kitu kingine ambacho kinaweza kuwa favor, na jamaa wamekuwa wazuri kwenye hiyo mipira, counter attack, pressing za haraka haraka, haiwezi kuwa na athari pia kwa upande wao.
Tumewaona wazuri kwa sababu walikuja na plani ya kushtukiza. Hatukuona ukiwa umefunguka. Unapofunguka maana yake hiyo inakuwa ni saka punch. Nije uje. Nenda niende. Na Yanga watakuwa na madhara gani? Hii ni mechi ya finali. There is no any other stage kutoka hapa. Hakuna stage nyingine. Kombe limekaa pale. Kwa hiyo anayeshinda anapata kombe. Kwa hiyo ukifungwa goli moja bila umekosa kombe. Ukifungwa goli tano umekosa kombe. Kwa hiyo hii ni finali. Kwa hiyo hakuna any option nyingine zaidi ya kwenda kukimbiza na kucheza mpira wa kasi no matter what. Kwa hiyo kama watafunguka sawa, na wakifunguka sawa, na ushindi wowote ambao ataupata wa magoli, yani kwamba ni 2-1, naona bado itakuwa Ipo kwenye nafasi nzuri, 3-2 ipo kwenye nafasi nzuri, 4-3. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwenda kufunga magoli mengi na kuzidi goli moja la opponent wako ambaye yuko nyumbani. Kwa hiyo sio mechi haina vitu vingi kwamba pengine tukatafute sare ya nini. Hii ni hatua ya mwisho. Kwa hiyo nafikiri Nabi anakwenda kufungua booster zote. Ndio uliangalia hata ile mechi ya siku ile ya Marumo South Africa tuliweza kuona baada ya kuona mpoteza akawa hana cha kufanya, wakaamua kutoa walinzi, wakaingiza washambuliaji kwa pembeni, wakaweka winga, wakaanza kushambulia na baadaye walipata goli moja Marumo na kwa 2-1. Kwa hiyo ni mechi ambayo Nabi aende akaangalie kwenye karatasi zake, akaangalie kwenye vitabu vyake ni namna gani bora ya kwenda kushambulia. Inatakiwa aende kulinda kwa kushambulia. Kwa hiyo mechi hiyo ni mechi ambayo unakwenda kulinda kwa kushambulia, kwamba mimi nakwenda kushambulia ndio kutanifanya niweze kulinda lango langu. Kinyume na hapo hakuna ambacho naenda kukipata.
Tumezoea kuiona Young Africans mashambulizi yake, pamoja na kwamba katikati wana viungo wengi, lakini pia pembeni kumekuwa na manufaa makubwa sana kwa upande wao. Mechi hii ya marejeano, hapana shaka Moloko inabidi aanze, Morrison inabidi aanze.
Mimi nafikiri ukiangalia wachezaji ambao walikuwa wameanza jana ulikuwa ni mpango mzuri. Mimi nilimuelewa mwalimu kwamba kwa nini unaanza na Jobu, kwa nini unaanza na Kibwana. Hawa ni walinzi typical kwa 100%, watu ambao wanaweza wakakuofa vitu vingi, isipokuwa jana haikuwa siku nzuri. Ukiangalia kwa upande wa Jobu kuwa kwenye kiwango kizuri jana, kwa upande wa Kibwana kuwa kwenye sehemu nzuri, kwa sababu ukiangalia makosa mengi ya magoli ambayo yametokana ni kutoka nafasi zao ambazo zilikuwepo, na sio siku zote utakuwa uko bora. Na plani ya mwalimu ilikuwa kama hatuwezi kupata goli basi tusiruhusu goli, mechi iende kuwa 0-0, tukamalizia wapi? Ugenini. Lakini bahati mbaya haikuweza kutokea hivyo. Kwa hiyo tayari plani inakwenda kuchange. Plani ya kwanza imefeli, utakwenda kwenye plani ya pili kwamba tunakwenda kutafuta goli. Kwa hiyo lazima utaweka watu wote ambao wanakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutengeneza build up kutokea nyuma, watu ambao wanaweza kubadilika kuweza kuwa walinzi, sehemu ya katikati wakawa viungo, na ukienda mbele wakawa washambuliaji. Na ukiangalia watu hao wanao, kwa nafikiri kubwa tu ni kwenda na kasi na kwenda kuifungua. Kwa hiyo sitaanza kushangaa nikimuona Musonda, nikimuona Mzize, nikimuona Mayele wakianza kwa mstari wa mbele. Sitashangaa nikaenda kuona kina Mudathiri haya, nikimuona mtu kama Babangala na Shwaboi wakiwa katikati, na nikaenda kumuona Lomalisa, Juma Shabani, Mwamnyeto pamoja na Baka kwa nyuma. Kwanza akaenda kaingia na 4-3-3 kwenda kutafuta matokeo pia.
Kwa namna ambavyo hali ilivyo, inawezekana pressure kule ikazidi kuwa kubwa kwa wachezaji baada ya mechi hii.
Mimi nafikiri hakuna pressure. Nafikiri kwa upande mwingine sasa ndio tutakuwa hapo kwenye wakati mzuri zaidi, kwa sababu tayari ni kama kila mtu ameona kwamba imeisha. Kwa hiyo ile pressure, mawazo ya ubingwa watu wengi wameshayatoa. Ndio watu ukiwasikia wanakuambia 70%, 90%, wengine wanarudi kusema hata 100%, kitu ambacho sio sahihi kwenye mpira wa miguu. Sasa mpira wa miguu na matokeo ya kushangaza. Hakuna ambaye anaweza kufikiria pengine Mamelodi angeenda kwenda kucheza nyumbani katika mechi ambayo alikuwa pungufu watu wawili, akaweza kumanage kuto kuruhusu bao ugenini na Afrika Kaskazini, yaani uko pungufu na watu wawili. Unakwenda nyumbani ukiwa na watu wote 11 katika uwanja wako, unaruhusu magoli mawili, unaondoka. Kwa hiyo ni mchezo wa soka, na ukiangalia mimi nafikiri watakwenda kuwa na utulivu kwa sababu mpaka hapa kwanza hawana deni. Kitu ambacho wamekifanya kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa tuweze kujivunia, ni kitu kikubwa sana, ni heshima kwa klabu yao, ni heshima ya nchi, na mimi binafsi nasema ndio kikosi bora cha Yanga cha muda wote ni cha kipindi hiki. Wamekuwa na kikosi kizuri sana. Kwa hiyo hii ni kama tu ni surprise. Hii hapa ni surplus, ni ile ambayo inayozidi. Hii ni nyongeza ambayo wanakwenda kwenye mechi ambayo tayari wanavaa medali, kwa hiyo waende wakapambane kwenda kupambania kile ambacho walikipoteza, na inawezekana si mara moja wameweza kushinda. Wameshinda Kongo, wameshinda South Africa, wameshinda Nigeria, wameshinda Tunisia katika mazingira ambayo yeyote alikuwa na historia. Ukienda Nigeria tulisikia muda mrefu ni timu ambayo imekuwa haifungiki, lakini bado wakapata matokeo. Wameenda South Africa, mazingira ambayo timu ilikuwa haifungiki na inashinda magoli mengi, wakapata matokeo. Kwenda kufunga TP Mazembe Kongo sio kitu rahisi. Kwa mara ya kwanza inakuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kupata ushindi Afrika Kaskazini ndani ya dakika 90. Tumeenda Tunisia kupata matokeo ya goli 1-0. Kwa hiyo tayari wanajua kwamba wanaweza kupata matokeo. Kubwa tu ni kwenda kuongeza umakini na kupunguza makosa kwenye maeneo yote, kwenye eneo la ulinzi na kwenye eneo la kushambulia. Na inaweza kwenda kwa faida kwa sababu ukiangalia jana yulia sana wakamilika kwamba shughuli wameimaliza. Kwa hiyo ile inaweza kwenda kuwa ni faida kwa Yanga kuingia na kwenda kwa surprise. Na uzuri wake ukipata goli moja, yeye akapata lingine, ukipata goli la pili tayari mechi inabadilika. Kwa hiyo ni kwenda kupush kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mechi inayofuata.
Magoli ya mapema ni muhimu zaidi.
Ni muhimu zaidi kwa sababu goli la mapema manake utakwenda kubadilisha plani ya mwenyeji, kwa sababu yeye ataingia akiwa hana cha kupoteza, lakini Kwa sababu tayari ana matokeo ya ushindi, anaweza kaingia kwenda kutaka kazi iweze kuisha mapema. Kwa hiyo pale anapokushambulia ndio muda wa kutengeneza matokeo. Ninaamini kwamba kama Yanga atakwenda na kuwa na utulivu ndani ya 15 wana uwezo kupata bao, wanatengeneza makosa mengi ambayo kama Yanga anaweza kuyatumia wanaweza kupata matokeo. Unajua wakati mwingine hauangalii tu mtu amefungwa na matokeo ya ushindi, unaangalia na makosa pia ya opponent. Ukiangalia bado wanapitika, bado wana makosa, isipokuwa tu Yanga walikuwa wamekosa umakini na ni sehemu ya mchezo. Kama siku zingine walikuwa wanaweza kuscore, jana hawakuweza kufanikiwa. Na ukiangalia hata kile ambacho amekifanya Mayele, na hasa uwepo wa Mayele ni kitu ambacho Yanga anatakiwa kujivunia, sababu ni mtu ambaye anaweza kufanya chochote popote wakati wowote. Kwa hiyo uwepo wake ni mtaji tosha kwamba katika mazingira ambayo mtarajii anaweza kwenda kurudisha mchezoni na mkapata matokeo pia.
Tutarajie pengine kombe tarehe 4.
Binafsi bado naamini kwamba tarehe 4 bado kuna uwezekano kombe kaja Tanzania na pengine ikaenda kuwa ni heshima kubwa kuliko ambavyo watu wengi walikuwa wamefikiri, kwa sababu kikosi kiko vizuri, wana timu nzuri, wapambanaji. Kwa hiyo ninaamini haijaisha mpaka pale itakapothibitika kwamba imekwisha.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni DOMINICK SALAMBA huyo, mchambuzi wa michezo nchini Tanzania, tukizungumza naye kuelekea mchezo wa marejeano fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga Afrika wanakwenda ugenini kwa mara nyingine tena nchini Algeria kuweza kujiuliza, je, kilichotokea Benjamin Mkapa wanaweza kwenda kukipindua pale nchini Algeria? Ni jambo ambalo tunasubiri tuone pengine itawezekana namna gani kwa Profesa Mohamed Nasreddine Nabi na jeshi lake watakavyokwenda kuamua wananchi wachukue ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet Mipango. Endelea kusalia kuitazama Ayoma TV.